News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Unavyoona mbele yetu kuna Sharobaro wa Instagram, mshikaji ambaye amejipatia umaarufu sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana na uuzaji wa nguo hususan kwa wasanii na watu tofauti tofauti maarufu. Inakuwaje wazee?
Kama kawa.
Kama kawa Sharo.
Ulaya.
Zuka mingi.
Kama
Naona umefika kumsupport mwanao.
Sasa unajua tuna support kwanza.
Miongoni mwa watu ambao nilisikia ulifanya nao kazi ni pamoja na TID na Juma Nature. Approaching yako kwao ilikuwaje, ukizingatia wewe ni msanii ambaye ndo kwanza ulikuwa unaanza game?
Mimi bwana, wote mablaza hao walinikubali tu kwa sababu hata the way nilipokutana na Nature, mimi Nature kwa mara ya kwanza kabisa nimekuja kukutana naye kwenye video. Ya, lakini alipofanya ngoma yangu mimi sikuwepo kabisa kwa sababu mimi nilifanya ngoma Praise Music kwa Dupi. Baada ya hapo ngoma nikaacha studio. Target zangu nilifanya na Ben Pol. Lakini baadaye producer akaniambia bwana, ukipata muda weekend njoo studio kuna surprise yako. Kufika na nisikizisha ile ngoma afu ina chorus ya Nature. Nikamwambia inakuaje? Akaniambia bwana, alikuja studio kufanya kazi, sema nikamsikilizisha ngoma akapenda. Kwa akapita. Unasemaje tufute tumweke huyo wa kwako? Nikamwambia basi mzee wangu inatosha. Kwa baadaye tumekuja kukutana, unataka tushuti video. Kwa kwenye video tukakutana, ndio mara kwanza sasa namuona muda ambaye nimefanya naye kazi. Yeah. Kwa
Sharo, amini ushikaji wako na Sharo ulianza muda gani?
ushikaji wangu na Sharo ulianza baada ya kuingia kwenye swala zima la kuuza nguo. Yeah. Kwa sababu mwanangu yani kwa sababu mimi nilianzia kuuza online. Kwa tayari Sharo alikuwa na duka, afu nilikuwa namkubali yani before hata sijaonana naye. Baadaye nikaja nikakutana naye nikagundua ni mshikaji fresh, tukanielekeza vitu vingi yani mpaka leo na mimi nimefungua ofisi yangu nini. Yeye mwenyewe ana support yake, ila pia mwenyewe kuna vitu ananikubali, anajua mimi ni nani. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana appreciate ya. Unajua hamwezi kuwa marafiki afu hamna vitu vinavyoendana. Mpaka mnakuwa marafiki kuna vitu vinaendana.
Kwa nikikutana na comments tofauti tofauti, mtoto wa Mbeya yule anaroga yule. Haiwezekani mwanangu Sharo mtoto mdogo tu yule ana mafanikio makubwa hususan kwenye biashara ngo anaroga yule. Vipi kuhusiana na swala zima la imani hii?
Sasa kama serikali yenyewe iamini mambo hayo jamani. Wewe unaweza kubabaika na mtu ambaye anaweza kaongea, unakuta anatokea tu from nowhere, umeposti tu picha unakuta chini anaandika mwanangu wewe mchawi. Sasa kama serikali haiamini, so unaweza kumwamini mtu wa kawaida? Nchi ambayo inakulea, inakulisha, inafanya wewe yani uwepo bado uwepo yani kwenye nini, kwenye usalama, afu mtu wa kawaida anakuja akwambia uchawi. Mungu ndo kila kitu, unajua.
Lizzy, ili wazo la kuanzisha biashara ya nguo, kufungua biashara ya nguo lilianzia wapi au ni nani ambaye alikupa ili wazo?
Ili wazo nililipata baada ya kupumzika kwenye game. Yeah. Kwa sababu mimi napenda vitu viwili, napenda muziki, napenda kuvaa. Yeah, kwa hiyo sasa baada ya kuona kama kwenye muziki kuna vipengele fulani hivi vigumu vimenishinda, ikabidi nijiongeze kwanza nitafute kibunda. Yeah. Da, kwenye game bwana sasa hivi narudi. Alafu narudi nikiwa ni uhakika kabisa. Yeah, kwa sababu kwanza tayari kama labda ni swala la video, tayari na mwanangu Sharobaro tunaumiza kuhusu mavazi, madirector sijui nani wote tushafahamiana nao tunaishi vizuri kabisa. Maproducer wapo. Kwa hiyo sasa hivi nafikiria tukiingia sasa sio tena tatizo sijui management sijui yani sasa hivi hatuna tatizo. Yaani wajipange tu kupokea kazi. Yeah.
Kuna kampeni ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuingia kwenye kuwania tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Act. Umeona eh? Na kule kuna wasanii kama Burnaboy, kuna Wizkid, ni miongoni mwa wasanii ambao yuko nao kwenye category moja, umeona eh? So kumekuwa kuna masuala ambayo yanahusishwa na utimu, wengine sio wanashauriwa kwamba msimpigie kura Diamond Platnumz na vitu kama hivi hapo. Nyinyi kama vijana ambao mnaliangalia kwa jicho kubwa sana hili swala zima la entertainment na vitu kama hivi hapo, nini maoni yenu au mawazo yenu kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea?
Diamond bwana mzee wangu kwanza Diamond ni king ujue. Diamond ndo mfalme wa Bongo Flava. Ujue msanii anakuwa kwenye game miaka 10 11 ayumbi, sio jambo dogo mzee wangu. Si unajua? Kwa kwanza anastahili kuwepo kwenye zile tunzo moja kabisa. Mbili, anastahili kushinda. Kwa sababu ana vigezo vyote, ngoma zake zinaenda, zinafanya vizuri. Si unajua bwana. Kwa hiyo kuwepo mule kwanza sio bahati, lazima kwanza Tanzania waelewe kwamba ile sio bahati. Jamaa anaweza na anastahili. Si unajua? Kama vile labda Sharo, na unapomwona Sharo amefanikiwa, anastahili kwa sababu hajaanzia hapa.
Unaelewa? Sema vijana wengi ndio hivyo, wanataka shortcut nyingi. Kwa hiyo brother, yani kuwepo mule ni haki yake na kushinda pia ni bless kabisa, ila tu naomba unblock.
Afu nilikutana na hizo story kwamba Diamond amekublock, ilikuwaje?
Na brother bwana ameniblock, alafu tangu aniblock mpaka sasa hivi ni kama mwaka wa pili hivi. Alafu tukio lilitokea kipindi mimi nipo South Africa.
Situation ilikuwaje?
Situation ni kwamba Diamond alikuwa South Africa pamoja na kina Rayvanny nani, wakawa kuna duka fulani, kuna mall moja inaitwa Menlyn ipo Pretoria hivi. Kwa jamaa wakawa hapo mule ndani dukani wananunua nguo Mr Price. Katika kufanya kununua nguo pale Mr Price wakaposti kwamba wapo sehemu wanafanya uvamizi nini, lakini mwisho wa siku South Africa ukiingia Mr Price kununua nguo we ni loko, hauna kibunda. Kwa mimi nika comment pale, mbona brother unatujaza bwana hivi na hivi. Da, basi baadaye sijajiona tena kwenye posti za Chibu. Ila mimi namkubali sana friend, ni mshindi yani wa BET, kwani unblock tu mzee.
Ushakutana naye?
Hapana, sijawahi kukutana.
Na unatamani kukutana naye?
Ya, natamani kukutana naye kwa sababu kwanza siku hizi kama hivyo tupo kwenye mambo ya nguo na kodi nyingi za kumpa brother endelee kutrend. Ya, yani na mawe. Kwa kizazi kabisa.
Anakutazama sasa hivi, una nini cha kumwambia?
Cha kumwambia bwana brother aongeze tu juhudi katika kazi zake, afu tunzo ni ya kwake ya BET. Asijali, sisi tunaipambania kama mashabiki ije nyumbani. Yeah.
Sharobalo, wewe kwenye hili swala ambalo nimezungumza na Lizi hapa la kuwepo kwa utimu na hata kuanzisha kampeni ya kuwashawishi watu wasipige kura kwa Diamond Platnumz, nini maoni yako?
Kuhusu masuala ya entertainment kidogo naweza nikaongea hivi. Kwanza ujue umeona haya masuala baina ambayo yani sasa hivi ambao sintofahamu za sasa hivi. In short kweli hatukatai mabifu yanakuepugi, lakini inafika hatua tunazidi sometimes. Unajua? Mimi pia sometimes naweza nikawa nina ugomvi na rafiki yangu, lakini ugomvi wetu ni wa hapa hapa. Sasa hivi imekuja kuwa too much. In short simsemi mtu yote kwa ubaya, ila haipaswi tufikie hivi wa Tanzania, yani imekuja kuwa too much mpaka tunaanza kuingizia vitu vingine. Ujue actually angalia kama wakina Wizkid sasa hivi, wakina Burnaboy yuko, wakina Davido. Haya kwa mfano matuzo aliyoingia Diamond aliyoingia aliyoshiriki sasa hivi hizi tuzo. Afu anatokea mtu kama sasa hivi Mtanzania kabisa, Mtanzania umezaliwa hapa hapa, umekulia hapa hapa, sanaa mwenyewe unagombana kila siku ikue, sisi zitengenezwe arena. Hasa kwa staili hii unaenda labda unampigia kula Burnaboy, itatengenezwa arena kweli? Kiongozi gani anaweza akapata moyo ambao akasema kweli ngoje tutoe mafao tutengeneze arena labda kwenye michezo tu nini, tuwekeze kwenye michezo? Hawatofanya kwa sababu wanaona bado sisi wa Tanzania bado haki zetu ni ndogo. Haitakiwi kufanya vitu kama hivi. Sawa, mabifu yapo, media zina ugomvi na nini, inatakiwa mambo hayo tuamalize huku huku. Sio mtu anakuja na posti kabisa eti anampigia kula kwa mfano Burnaboy. Unampigiaje kula Burnaboy afu ni Mtanzania? Na kati Mtanzania mwenzako kashaingia. Sawa, fanya mabifu basi mpigie kula. Alete tuzo hapa ili mambo endelee kukolea. Ujue mtu akipata tuzo ndo mambo yazidi kukolea. Msanii mwingine anakaza anasema sasa hapa ngoja tutengeneze mabifu vizuri. Sasa unakazia tena tuzo isipatikane. Basi sitabaki kwa loko kwa Tanzania. Tusipige tu, bora tusipige kula tu wote tuache. Ila mtu mwingine Mtanzania anaenda kumpigia Burnaboy, sasa kweli kwa staili tutaendelea, hatuwezi kuendelea. Yaani in short tumekosea sana kufanya vitu kama hivyo. Hatupaswi mabifu tuingizie mpaka nje ya nchi huko. Wajue kabisa eti mtu fulani unampigiaje kula Burnaboy na wakati Mtanzania mwenzako akaingia. Kwa hiyo yani issue kama hizi in short sio vizuri, tunakoelekea sio kuzuri. Mabifu haya masala mwisho wa siku tutakuja kupotezana kwa vitu vya kijingajinga. Haipaswi tufanye hivyo. Yani nafika hatua tunakuwa kama tunaishi kama South Africa. Wa South unajua roho ngumu kweli. Ukimzingua dakika 0 anakupiga, unajua tofauti sisi wa Tanzania tuna roho nyeupe jamani. Kula ya bizi ile kwa Diamond achukue tuzo ije nyumbani basi. Unajua Diamond kashafanya vitu vingi afu ana msaada kwa watu wengi. Diamond anaweza asikupe hela, ila ukimwangalia kwa vitu ambavyo amefanya alikotokea, bro mwenyewe unaweza ukakaza ukasema kweli maisha yapo. Yani anakuinspire. Unaona kina Rayvanny leo wametoka mikoani mwa Diamond. Leo Rayvanny kwa mfano akijaga dukani kwangu anunua mzigo wa milioni 3. Mara mwisho jana akachukua mzigo wa milioni 4. Ana new artist ambao wanakuja wapya ambao kaweka kwenye lebo yake anawasaidia na yeye. Sasa Rayvanny asingetokea kwa Diamond au asingesaidiwa na Diamond, mimi hela ningeipata. Kwa hata kama Diamond mtu namchukia, Yani upaswi kumchukia in short yani.
Okay, sasa hivi tuko mjini na Bwana Lizi, duka letu liko mitaa ya Komakoma hapa. Ukifika mitaa ya Komakoma hapa utakutana na midoli mingi sana hapo nje, kuna kodi nyingi sana za kutosha. Bana, tumpige story nyingi. Cha mwisho cha kuzungumza na watu waweze kufahamu duka lilipo, vitu kama hivi hapo kuhusiana na muziki wako pia.
Duka letu bwana liko Mwananyamala karibu na Biashara Complex. Yeah. Hapa kunauzwa nguo za kike, za kiume, t-shirt kuanzia 10,000. Yani tuna bei za Kitanzania, shida yetu kila Mtanzania apoe, ndo target yetu. Si unajua tusiwe lafu yani. Kwa kuna kodi za kuanzia 10,000, 15,000, 25. Kwa kulingana na hela yako ukija hapa una switch kabisa. Yeah. Unaona kama dada yetu mrembo nini ameswitch kabisa shemeji.
Sharobalo, la mwisho.
La mwisho ni kuhusu kijana bwana. Bwana umefungua duka, duka sio mziki, unajua? Dakika sifuri nguo zinaweza kapukutika zote. Usiendekeze watoto wazuri, sawa? Wewe mwenyewe unapenda watoto wazuri au sio?
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.